Yes, habari ni vipi? Leo ninao ripoti kutokea ndani ya Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa ipo Uturuki kwa ajili ya pre-season, kwa maana maandalizi ya msimu unaokuja. Sasa mara baada ya kuwa wamecheza mechi yao ya kwanza ya majaribio, kwa maana friendly match, of course ni mechi ya kirafiki. Wamecheza na timu ya ambayo inapatikana pale pale inaitwa Football Club ambayo inapatikana pale pale of course nchini Uturuki na kuweza kutoka kwa bao 1-1. Robertinho huyu ni kocha mkuu wa Simba Sports Club ambaye binafsi ameamua kutoa mawazo na kusema kwamba anaona mwendelezo mzuri wa kambi yake na anachowafundisha wachezaji kinakuwa kinaingia vichwani mwao. Tayari ameshaona sehemu ambazo anatakiwa kuendelea kuzifanyia marekebisho ili kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora zaidi kwa msimu unaokuja. Robertinho, kocha mkuu wa Simba, ameendelea kusisitiza kwamba viongozi wake wamefanya usajili mzuri kama ambavyo alikuwa anatarajia. Kwa hiyo anaamini msimu unaokuja utakuwa ni mzuri zaidi kwa upande wao kama Simba Sports Club. Lakini vile vile ameeleza kwamba of course eneo la ufundi kuanzia kwa golikipa mpya Jefferson Luiz, ameona kwamba kuna maeneo yanayotakiwa kufanywa kazi zaidi na yupo tayari kuyarekebisha. Simba amebakisha mechi moja ya kirafiki, mechi mbili of course za kirafiki kwa mujibu wa ratiba ambao walitoa awali. Kinyume na hapo, labda kama wataweza kubadilisha ratiba ya kwao. Ripoti zote kutokea Uturuki basi utakuwa unazipata kupitia hapa.